Ofisi yetu imekuwa ikipokea malalamiko mengi kwa watumishi wa umma, yani kutoka kwa watumishi wa umma kuwa waajiri hawawatendei haki hasa katika maslahi yao ya kisheria. Ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunasimamia kikamilifu haki na stahili za watumishi wetu. Sasa hili kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Waziri, lipo hasa katika jambo zima la kukaimishana nafasi mbalimbali, hasa katika local government. Unakuta watumishi wanakaimishwa bila kibali cha katibu mkuu utumishi. Tayari unakuwa ume raise expectation za mtumishi yule, na ma HR badala ya kuwaambia ukweli kwamba huenda sifa hazijafika za mtumishi husika kukaimu pale, wanampa hopes ya kwamba utakuja kuteuliwa kwenye nafasi hiyo. Mwisho wa siku mtumishi yule anadhani ana maslahi ya kudai ule mshahara wa ile nini posho ya madaraka na kadhalika, lakini ni kutotenda wajibu wenu au kutekeleza wajibu wenu ma HR kuwaambia ukweli ndio inapelekea haya. Haya ni malalamiko, Mheshimiwa Waziri, ambayo tumekuwa tukiyapokea sana pale ofisini katika ofisi yetu ya utumishi. Lakini pili ambalo nipenda kulizungumzia siku ya leo, Mheshimiwa Waziri, ni utunzaji wa siri za serikali. Hili linaendana sambamba na nililolizungumza mwanzo. Hata wale wenye sifa unakuta za kuteuliwa huwa lazima upekuzi ufanyike. Lakini nimekuwa mimi binafsi nikipokea simu mbalimbali, message za watumishi kuulizia jambo langu liko utumishi, jambo langu liko utumishi. Mtumishi yule amejuaje kama sio sisi ma HR kuweza kutoa siri za ofisi? Ni muhimu sana kuweza kutunza siri hizo, hasa pale unapoona jambo limefika kwa ajili ya kufanyiwa upekuzi, wewe kaa nalo, kwa sababu upekuzi una mambo mawili, una kukubalika na kukataliwa. Sasa matokeo yake mnakuwa mnaipa lawama sana ofisi ya Rais utumishi, jambo ambalo likiwa kule huenda limeenda ndivyo sivyo. Mtu anaona kwamba waliombania ni katibu mkuu utumishi, naibu katibu mkuu utumishi na watendaji wa utumishi kwa ujumla. Kwa hiyo naombeni sana utunzaji wa siri uwe ni katika kiwango cha hali ya juu, hasa pale mnapotekeleza majukumu yenu ya kila siku, kwa sababu HR function ni function muhimu sana katika utumishi wa umma. Huwa wanasema an important characteristic of a good HR department for any organization is the department's ability to keep and preserve confidentiality with the aim of being fair to every employee. Ni waase sana siku hii ya leo muweze kuweka usiri katika kazi zenu, kwa sababu ukienda hasa katika halmashauri na maeneo ya pembezoni utakuta watu wanaotakiwa kuwa kazini hawapo, wanaganga na mambo yao, wana biashara zao. Haikatazwi kufanya biashara, lakini tunataka tuone performance vile vile katika utumishi wako, kile unacholipwa uweze kuwa unakifanyia kazi, na watu wa kusimamia hilo ni nyinyi hapo HRs mliokuwa katika ukumbi huu leo. Kwa naomba sana mkalisimamie swala zima la performance management kwa watumishi wetu, ili tuweze kujionea. Huenda tunasema tuna watumishi natoa mfano watumishi 100 katika department zetu au taasisi zetu, lakini in actual sense unakuta wanaofanya kazi ni 30. Hawa 70 wana mianda tu about, na bado mwisho wa mwezi tunawalipa mshahara.
Kauli mbiu yetu inasema utumishi wa umma wenye uadilifu, nidhamu, ubunifu, weledi na uwajibikaji wa hiari kwa ustawi wa taifa letu. Naomba sana, kama ni maelekezo yangu ya kwanza ni hili, nendeni mkaishi kauli mbiu hii kwa vitendo na kwa moyo wako wote. Jambo la pili, kikao hiki kimetusaidia kubadilishana uzoefu. Ninaamini mmemingo na kunetwork, lakini katika kumingo na kunetwork ninamaanisha kumingo na kunetwork kwa muktadha wa kazi. Nadhani mnanielewa. Kwa ninaamini jambo hilo mmelifanya kwa jitihada kubwa na weledi mkubwa. Kwa siku mbili ambazo mmekuwa hapa, mmeweza kubadilishana mawazo na uzoefu. Kwa mnarudi kwenye vituo vyenu vya kazi ukiwa una Yale uliyokuwa unayajua na uzoefu wako ukichanganya na yale ambayo mmejadili hapa na kubadilishana uzoefu, ninaamini mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi mabadiliko chanya yatakuwepo. Semeni ndio basi. Ili siku nyingine tukichukulia baada ya leo kama baseline. Nini soma mambo kidogo ya monitoring and evaluation. Leo tunaichukulia kama baseline, mmeshakuwa mna uzoefu mlionao, mmepata training, mmebadilishana uzoefu, sasa set baseline, alafu baada ya miezi 6 au mwaka tukamonitor na kuevaluate, tuone kama kikao kazi hiki cha siku mbili kimeleta matokeo chanya katika utendaji wenu wa kazi. Kama jibu litakuwa ni ndio, basi sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na pacha wetu Ofisi ya Rais Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tutakuwa tunafanya kikao kazi hiki angalau mara moja kwa mwaka ili kiweze kuendelea kuleta faida na tija katika kazi zenu za maafisa utumishi.